Nimeona watu wengi ambao wanaingia hasara nzima nzima. Kwa hiyo kwenye maisha yetu lazima uanze kujifunza kuhesabu faida na hasara, kwamba hiki ninachokifanya ninapataje hasara. Hebu tuangalie maandiko matakatifu, Mathayo 19 na ule mstari wa 27 hadi 29, ambapo kulikuwepo na mazungumzo ya wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe, na ndipo sasa katika yale mazungumzo wakawa wanajihoji kama mazingira ndo haya, atakayeingia mbinguni ni nani? Na ndipo sasa Petro akamuuliza huyu Bwana Yesu, akamuuliza ile 27, anasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Wanazungumza habari ya kitu gani watafaidika nacho, eh? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kulisi uzima wa milele. Ukifuatilia haya mafungu mawili hapo, Bwana Yesu alisamalizi faida tano za nguvu kutoka kwenye mafungu mawili. Alitaka kuambia faida za kumfuata yeye, alizisamalizi pale kwenye ile mistari miwili tu, na zilitokea faida tano ukizifuatilia pale, nazo nitazielezea, lakini lazima tu.